Unagunduaje mambo yako hayaendi?
How can you notice your things are not moving?
Na kwa nini unasema mambo hayaendi?
And why do you say that things are not moving?
Kwa nini unasema siko sawa?
Why are you saying you're not okay?
Unaposema siko sawa, maana yake kama kuna kutokuwa sawa,
When you say you're not okay, if there is not to be okay, there is to be okay.
kuna kuwa sawa. Unaposema mimi ni mgonjwa, maana yake kuna kuwa na afya.
When you say I am sick, it means there is to be healthy.
Unaposema kuna giza, maana yake giza sio sawa, lakini nuru iking'aa, hapo ni sawa sawa.
When you say there is darkness, it means darkness is not right. But when the light shines, there it is right.
Unaposema mbona sifanikiwi, maana yake hujaumbiwa kutokufanikiwa, umeumbiwa kufanikiwa.
When you say, why am I not prospering? It means you're not created not to prosper. You're created to prosper.
Na ndio maana unapokuta ufanikiwi unasema mbona mimi sifanikiwi?
That's why when you find out you're not prospering, you say, why am I not prospering?
Kwa sababu mwanadamu ndani ya mwili wake, ndani ya roho yake amewekewa kila kitu anachotakiwa kuwa nacho,
Because men's in their bodies, in their spirits, everything is placed whatever he wanted it to have.
lakini kisipokuwepo anajiona haviko sawa.
But if it's not there, he sees himself as not right.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Ona hapa, Mungu alipokuwa anaumba dunia,
Look here. God, when he was creating the earth, the truth is that things were not right.
ukweli ni kwamba mambo hayakuwa sawa, yalikuwa ndivyo sivyo,
They were
yalikuwa ndivyo sivyo.
disorganized.
Ndivyo sivyo, yeah. Hallelujah.
Hallelujah.
Alipoanza kuumba
When he began to create, he said there was darkness.
akasema kulikuwa na giza, akasema na iwe.
And he said, let there be light.
Kulipokuwa nuru, Bible inasema akaiona kuwa nuru ni njema.
And when there was light, the Bible says, he saw the light is good.
Giza hajawahi kuiona ni njema.
Darkness, he have never seen it as good.
Umaskini hajawahi kuona ni kitu chema.
Poverty, he have never seen it as a good thing.
Katika maisha kuna kitu chema na kisicho chema.
In life, there is a good thing and which is not good.
Kuna vitu vizuri na kuna vitu vibaya.
There are beautiful things and there are evil things.
Kuna vitu vya furaha
There is things of joyous and things of sadness.
na vitu vya huzuni, na vitu vingi vilivyokufanya mpaka ukimbie uje hapa
And many things which made you to run and come here.
sio vitu vilivyo sawa, ni vitu ambavyo havijakaa sawa.
There are no things which are right. Are the things which are not right.
Tutaviweka sawa.
We'll put them right.
Ambia jirani yako leo vitawekwa sawa.
Tell your neighbor today all things will be put right.
Unatakiwa uone mambo mpaka useme vema.
You're supposed to see things until you say it is good.
Upate kazi mpaka useme sasa naenda kwenye vema.
You find a job until you say, now I'm going to the good place.
Wengi maisha yao
Most people, their lives, they are not good.
hayako vema, yako ndivyo sivyo,
They are disorganized.
yatakuwa sawa sawa.
They'll be right.
Sema vema.
Say good.
Hebu tusome pale Mwanzo kidogo tu. Mwanzo 1.
Genesis chapter 1.
Moja kuanzia mstari wa kwanza.
Aha.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Aha.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Aha. Aha. Ndio. Aha.
Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji.
Wa maji.
Mungu
Mungu akafanya nini jamani?
akasema, iwe nuru.
Aha. Iwe nuru.
Nuru.
Ikawa.
Ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Wote sema kuwa ni njema.
Was good.
Aliona giza kuwa ni njema?
Did he see darkness as good?
Hapana.
No.
Ugonjwa sio kitu chema.
Disease is not a good thing.
Maisha ya watu wengi
Most people's lives,
walionayo
which they have,
hayana vema.
they don't have any good.
Huwezi kusema hapa sasa sawa.
You cannot say now here it is okay.
Lakini baada ya kuja kwa Mungu, wengi unaona wanaoshuhudia wanashuhudia baada ya mambo kuwa vema, kwamba nilikuwa hivi sasa nimekuwa hivi,
But after coming to God, most of people, you see them testifying. They testified after things being good, that I was like this, now I am like
Amen.
nilikuwa naumwa sasa nimepona,
this. I was sick, now I am healed.
Amen.
nilikuwa sifanikiwi sasa nauza.
I was not prospering, now I am selling.
Yes.
Ukiwa na watu wawili
When you have two people in business,
wenye biashara, mmoja akauza,
One person sell and the other did not sell.
na mmoja asiuze. Hawa watu wawili wanarudi nyumbani tofauti.
These two people will go back home differently.
Mmoja anarudi na huzuni,
The other one will return back with sorrow, and the other one will return with joy.
mmoja anarudi na furaha. Nataka maisha yako yawe na furaha.
I want your life to have joy.
Amen.
Short.
Lakini Mungu alisemaje?
But what does God say?
Akasema na iwe,
He said, let there be light.
Nuru.
akaiona nuru kuwa ni njema.
Yes.
And he saw that light was good.
Aha, endelea.
Mungu akatenga nuru na giza.
Aha.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Aha.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa asubuhi, siku ya kwanza.
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenga maji na maji.
Na liwe anga. Aha.
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu.
Aha. Mbingu.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Ikawa asubuhi, siku ya pili.
Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane.
Ndio. Aha.
Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akaita bahari. Mungu akaona kuwa ni vema.
Hebu wote sema ni vema.
Say it was good.
Nataka maisha yako kila hatua unayochukua ilete vema.
I want your life in every step you take to be good.
Kila hatua. Ndio maana lazima utembee na ishara ya kuongezeka na kuzidishwa.
You must walk with the sign of multiplication and addition.
Kwa Yesu yote yanawezekana.